Mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Almo Kilma Kiaro Boy. Tufollow kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, andika JR Online TV. Today I got lucky, nimekutana na legendary football player wa Tanzania, namzungumzia Rastaman Amri Kiemba. Brother, habari?
Alhamdulillah.
Hongera sana kwanza kwa kuweza kutunza rasta mpaka zimefikia hivyo. Amri, sio jambo kidogo kabisa.
Ya, sio jambo dogo, ni kweli.
Amri, hivi hapa Arusha wewe ni nyumbani?
Ya, Arusha nyumbani na nimesoma elimu ya msingi shule ya msingi Burka.
Na mpira umeanza kucheza timu gani hapa Arusha?
Arusha nimecheza sana kwenye michuano ya UMITASHUMTA, lakini kwenye mashindano ya rasmi ilikuwa ni Azimio Rangers ambayo sasa hivi sidhani kama ipo.
Na timu yako sasa ulivyotoka hapo unaenda kucheza mpira professional, timu yako ulianza kucheza mpira professional ni timu gani?
Timu moja ya jeshi ilikuwa Mbeya inaitwa 44KJ, nayo sasa hivi haipo nadhani. Ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza.
Zamani mpira wa Tanzania ulikuwa hujakuwa kabisa. Kama utapenda kumwambia mtu ikawa kama inspiration, kipindi unaanza kucheza mpira professional ulipewa mkataba shilingi ngapi?
Wakati huo ilikuwa bado.
Ilikuwa kama
Yani ilikuwa mikataba mwaka mmoja ni 500,000, mshahara ulikuwa huko unacheza hapo kwenye 70,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo ilikuwa ni hapo ambapo watu wanacheza, na wakati mwingine baadhi ya timu ilikuwa hamna kabisa mshahara, yani ni posho tu zile ambazo labda mechi timu imeshinda na vitu kama hizo. Na usajili ulikuwa unaanzia 250,000 mpaka 500,000. Haya, watu walikuwa wanapokea hizo, na mtu aliyepata milioni alikuwa ni amesajiliwa usajili ghali sana.
Amri Kiemba umecheza mpira kwa muda mrefu sana na inafika miaka 10 na zaidi hapo.
Yeah.
Na umecheza kwenye timu hizi kubwa Simba na Yanga kwa mafanikio makubwa sana. Hebu niambie wewe kama mchezaji sasa hivi wa zamani katika hizi timu mbili, kutoka timu moja kama umeanza kucheza labda Yanga kwenda Simba, mfano sasa hivi Chama kutoka Simba kwenda Yanga, kuna ugumu gani kwa mchezaji mkubwa kuhama timu moja kwenda timu nyingine?
Ugumu kwa mchezaji ni hakuna, kwa maana kwa ndani ya kiwanja, lakini ni ile kuaminiwa tu na washabiki wa timu ile ambayo umeenda, kwa sababu kuna nyakati unafanya makosa kama mchezaji. Kwa hiyo hukumu yao itakuwa ni kwamba huyu sio wa kwetu, na upande wa pili, haswa haswa zinapokutana hizi timu kwenye mechi zao. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kitakuwa kinamtafuna mchezaji kila wakati, kwa sababu wengine wanahisi labda ulikoanzia ndo unakopenda, wengine bana lakini huku anapokuja ndo anapenda, kumbe kwetu huku alikuwa anatuhujumu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo huwa vinatokea. Akiwa mchezaji ndani ya kiwanja, hakuna kinachobadilika zaidi ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao.
Okay, twende kwingine. Ni kwamba sasa hivi mpira umekuwa sana Tanzania. Kwa mtu ambaye anataka kuwekeza kwenye mpira, unamshauri kitu gani au?
Mpira kusema umekuwa sana kidogo ni neno ambalo linaogopesha kiasi kubwa. Kwa hatua zetu tunasogea kwa kujilinganisha na sisi wenyewe, kwa maana tulikotoka na tulipo sasa tunasogea. Na kwa mtu ambaye labda anataka kuwekeza, nadhani ni biashara kubwa ambayo sasa hivi ni biashara ambayo imebaki kwa wachezaji vijana. Kwa kwenye timu moja kwa moja sioni kama inaweza ikampa hiyo hela zaidi ya labda azalishe vijana ambao wakifikia machua anaweza akawauza kama bidhaa sokoni.
Okay, kesho kuna mechi kubwa sana Afrika nzima wanaitazama dabi moja kati ya dabi kubwa sana hapa Afrika ni Simba Yanga dhidi ya Simba. Wewe kama mchezaji ambaye una experience kubwa sana kwenye hizi game za dabi, hebu tupe maoni yako kuelekea mchezo wa kesho kidogo.
Ni dabi kama dabi zingine ambazo zimeshawahi kuchezwa toka hizi timu zimeanza kuwa na huo upinzani wa jadi. Kila wakati kuna timu ambayo inaonekana iko vizuri kuliko ingine, na kuna nyakati zinaonekana timu zote ziko sawa sawa kwenye kwenda kupambana, lakini kwa dabi inaonekana Yanga wako na nafasi nzuri zaidi kwenye karatasi kulinganisha na takwimu za mechi zao, lakini pia namna ambavyo ligi inaenda. Kwa hiyo kwenye karatasi wanaonekana Yanga wana nafasi kubwa, lakini dabi tabia yake huwa ina wakati mwingine inakuja na vitu vya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu dabi inachezwa sana na saikolojia kuliko timu ambayo uko nayo ama aina ya wachezaji ambao unao. Kwa hiyo saikolojia ya timu ikiwa vizuri kwa ile timu ambayo inapewa nafasi kubwa, kwa maana iko vizuri, ni rahisi wao kuweza kushinda kwa sababu tayari wako bora. Lakini wakiwa wako chini kisaikolojia, kwa maana hawajitumi kama wanavyojituma wale ambao wanaonekana hawako vizuri, Kwa hiyo hawakimbii kama wanavyokimbia wale, hawapambani kama wanavyopambana. Kwa wale wengine wanapandisha ile baa yao ya kushindana kwa kuongeza jitihada. Jitihada ikiwa kubwa, wakati mwingine huwa inakwenda inakaa sawa na maarifa. Kwa hiyo unakuta timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa inajikuta iko sawa na ile ambayo ilikuwa haina nafasi. Then wale wanapata kama vile kitu cha swali linaulizwa linakuwa gumu. Wao walijiandaa kukutana na kitu chepesi, wanakutana na kitu kigumu. Kwa hiyo wao ndo wanachanganyikiwa na kutoa ule umakini wa mchezo, na wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya wao kufungwa kuliko kushinda.
Kwa shabiki ambaye anasubiria hiyo game kwa hali na mali, unamwambia asiende na matokeo mkononi.
Ya kiutaratibu mchezo wa mpira wa miguu haupaswi kwenda na matokeo ya 100%, but unaweza kwenda na zile asilimia kubwa kwamba sisi tuna nafasi ya kushinda, lakini na wajamaa hizo nafasi, hizo asilimia ambazo unawapa wale wapinzani, ina maana pia ndio nyewe mnaweza mkashindwa. Huwezi kuondoka na 100% zote, kwanza hamna mkamilifu wa namna hiyo. Kwa hiyo mshabiki anayekwenda kutazama mechi aende akiwa anaamini timu yake kweli ni nzuri kwa kuangalia ule mtiririko wa ligi, lakini pia timu hiyo hiyo nzuri imeshawahi kufungwa na timu ambayo sio mpinzani wake. Ishawahi kufungwa, Yanga ashawahi kufungwa na EF kwenye ligi. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa sehemu nyingine ya kustaki ni kwa mpinzani. Kwa hiyo shabiki aende akiwa anategemea kwamba Simba haiwezi kuja kama Simba ambayo imecheza labda na Prison dhidi ya Yanga, haiwezi kuja Simba kama ambayo labda imecheza na Mashujaa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kutakuja na Simba ya tofauti ambayo inawezekana ikaja na maswali magumu kwa Yanga kama kisaikolojia hawajajiandaa. Lakini kwa mpira ulivyo, aliye bora ana nafasi kubwa ya kushinda kama kisaikolojia naye atakuwa amejiandaa vizuri, kwa maana ya kufanya kazi kama anavyofanya yule ambaye hayuko bora.
Amri Kiemba, Tanzania tunaenda kuandaa, ni moja kati ya nchi ambazo zitaandaa AFCON 2017. Maswali mawili ya mwisho. Wewe unaona ni wapi ambako Tanzania tunatakiwa tupatengeneze zaidi ili kuweza kufanya mashindano yetu yalete competition kubwa, timu yetu ya taifa ilete competition? Ni kipi tunatakiwa tukiandae zaidi?
Cha kwanza sisi tunaweka sana kushindana na timu zingine bila kujali kwamba sisi tuna safari. Yaani kuna sehemu ambapo wenzetu walishafika na sisi ndo tunajikongoja kwenda. Kwa hiyo cha kufanya ni kujaribu kuandaa timu, kwa maana kwamba michuano yote ambayo tutaicheza kuanzia sasa hivi, malengo yasiwe ni 100% kwamba lazima tufanikiwe. Yawe ni michuano ambayo itatusaidia kutengeneza timu yetu mpaka 2027, at least tuweze kushindana na kuvuka group stage, lakini sio kufikiria kwamba tuna mashindano 2025. Kama tunayafikiria kwenda, ina maana mpango wa kujiandaa kwa 27 unaweza usiwepo. Kwa hiyo tukawa tunatoa macho tu namna gani tunaenda, tunaweza tukaenda kwa fluku au tukashindwa, then tukaanza mpango tukiwa tayari tumeshachelewa na tukawa tumewanyima nafasi wachezaji ambao wenyewe walikuwa wanahitaji muda mrefu kuweza kukua kwa ajili ya kutupa kile ambacho tunakitaka 2027.
Na mwisho, Arusha tunakwama wapi? Hatuna timu zenye ushindani, hatuleti timu yenye ushindani wakati Arusha tuna kila kitu, wawekezaji, yani tuna uwezo wa kufanya kila kitu. Hivi tunakwama wapi? Wewe kama wewe umezaliwa Arusha, ni mwenyeji wa Arusha, unaona ni wapi Arusha wanakwama?
Mimi nadhani ni muunganiko hamna kati ya wadau na wale waendeshaji wa mpira wenyewe. Ndicho nakiona kama kikwazo. Unasema tuna kila kitu Arusha, kuna makampuni ya kitalii zaidi ya 100 ambayo kama unawaandalia mpango mzuri wanaweza wakaja na kuona namna gani wana support. Lakini unajua watu wa Arusha ni kama wameshaona watu wanaojishughulisha na mpira ni waongo waongo tu. Kwa hiyo hao wanakuja hawana plani yoyote, wanachotaka ni pesa, na wao hawako tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo wameuacha mpira wa Arusha, wao wameuacha na hawasikilizaji tena stories zinazohusiana na mpira wa Arusha. Kwa hiyo wamekuta watu ambao wanauendesha ndio umekuwa mpira wao, na wao wenyewe namna ambavyo wanauendesha inawezekana pia ni kikwazo. Maana ukisikiliza, mimi nafuatilia kila mwaka utasikia bingwa, lakini utasikia malalamiko kibao. Yaani kama wanaamua bingwa fulani aende, huyu asiende, huyu hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vikirekebishwa, vitu vidogo vidogo ambavyo vinapelekea malalamiko. Mtu hawezi kuja kuleta nembo yake sehemu ambayo kuna makasiriko na malalamiko, kwa sababu itakuwa inachafuliwa badala ya kutangazwa. Kwa hiyo kuna vitu vya kurekebisha kwanza, kama wale wanaoendesha mchezo wenyewe, kuhakikisha afya inakuwepo, lakini pia na uwazi wao kwenye kuendesha vitu vyao, ili watu wengine nao waweze kuona kwamba pale tunaweza tukaweka kitu na kikaenda kama ambavyo kimekusudiwa.
Bwana huyu alikuwa anaitwa Amri Kiemba, Legendary football player wa Tanzania. Mimi naitwa Mjuja Alimo Kilimanjaro Boy. Follow us kupitia social media zote za kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, andika JR Online TV, behind the camera man Ayo Mwayaudi mweusi.